Mwambie tu, mwambie tena ukimtabasamia kabisa, mwambie tunaenda kusikiliza maneno ya uzima. Tunyoshe mikono juu sasa. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja, tumpigie Yesu makofi ya shangwe, maana ni uwezo wake na nguvu zake. Haleluya, haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Mpe Yesu makofi mazito sana.
Clap hands to Jesus Christ.
Naomba tuketi.
May you have a seat?
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Kwa majina naitwa Josephat Charles Njige,
His name is Josephat Charles Njige,
mchungaji kiongozi wa kanisa la The Rock Christian Fellowship of Tanzania,
the senior pastor of Rock Christian Fellowship Tanzania Church,
kifupi chake ni RCF.
abbreviated as the RCF.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu pia amenifanya kuwa askofu wa kanisa letu kwa kanda yetu magharibi.
I thank God because God also raised me up and made me a bishop of the Western Lake Zone Church.
Haleluya, watu wa Mungu
Hallelujah, people of God.
wote mnaonisikiliza
All people who are listening to me, wherever you are all over the world,
popote ulipo duniani, na wewe ambaye uko mahali hapa tukiwa tunazungumza tunaonana,
and you who is here before me, when we see each face to face each other, I welcome you in the house of God and to this worship.
ninakukaribisha katika nyumba ya Bwana na katika ibada hii takatifu. Haleluya!
Hallelujah!
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory to God, glory to Jesus Christ.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is so good.
Tunamshukuru Mungu kwa baraka ya mvua
We thank God for this blessing of the rain that God has given us this morning.
aliyetupatia asubuhi ya leo. Ni kumtukuza Mungu.
Praise God.
Tumtukuze Mungu.
Praise God.
Tumtukuze Mungu kwa baraka nzuri.
Praise God for these blessings of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mvua inanyesha inatabiri mambo mazuri kwa ajili yako.
When you see rain is coming, it's prophesying good things.
Inatabiri mambo mazuri Tanzania.
It is prophesying good things in Tanzania.
Inatabiri mambo mazuri Afrika.
It is prophesying so good things in Africa.
Inatabiri mambo mazuri duniani.
It is prophesying so good things in the world.
Kwa hiyo watu wote tumsifu Yesu na tumshangilie.
So all good, praise God. Praise God, shout hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu. Basi mchana leo tutashiriki somo linasema,
This noon we shall share together the lesson which speaks,
nitaupata wapi upendo mtimilifu?
where will I get the complete loveness?
Nitaupata wapi upendo mtimilifu?
Where will I get the complete loveness?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory to God.
Hili ni swali watu wengi wanajiuliza na wanatafuta wapi palipo na upendo mtimilifu.
This is a question many people do ask themselves. And where they looking, where can they get the complete loveness?
Watu wanatembea huku na kule.
People move here and there.
Tunaona duniani watu wanaacha nchi zao,
We see people, they leave their country,
wanaenda kama wakimbizi na wahamiaji, kwa sababu wanatafuta sehemu salama ya kuishi,
they go as refugees because they're looking a safe place to live.
wanatafuta sehemu ambayo yenye usalama kwa ajili ya maisha yao,
They look a place where there is safe for their life.
wanatafuta upendo. Ni nchi gani yenye upendo?
They look where there is a country which has love.
Wapi wanaweza wakapokelewa kwa furaha?
Where can they be welcomed with happily?
Wapi wanaweza kuishi?
It's a question.
Unaweza ukawa unatutazama kwa njia ya YouTube
You might be looking at through the YouTube channel
ukiwa umepungukiwa na upendo mtimilifu.
and you have lack of complete loveness.
Unaweza ukawa uko hapa lakini umepungukiwa upendo mtimilifu.
You may be here, but you have come short of the complete loveness.
Mchana wa leo niko hapa kukutangazia mahali palipo na upendo mtimilifu.
Where can we get your complete loveness?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus!
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Acha nikushirikishe kisa hiki, mambo mawili haya mazuri, mambo ambayo yanaweza kutufundisha kitu kizuri na yakatupa hamasa ya kumtafuta Bwana.
Let me tell you this short story. There are things here, good things. Things which can teach us good things and give us passion to look for God.
Kama kanisa, yakatupa hamasa ya kuwatafuta walioko nje ya kanisa.
As Jesus has compelled us to look for the people who are out of the church.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wamekuwa na maoni tofauti.
And people have got different opinions about that kind of thing.
Wapo wametukana,
There are those who abused him.
wapo wamesema hivi na wengine wamesema vile.
There are those who spoke this way, and there are others who speak that way.
Na mimi kwa kweli binafsi napata shida,
And I personally, I have got a challenge, a problem with this.
sitoka kuhukumu moja kwa moja,
I Didn't like to charge it directly.
Ila ninajua neno moja tu, historia katika maisha ya binadamu,
But I only know one word. The history of human being,
tunaona viatu virefu vilivaliwa mara ya kwanza na wanaume duniani,
we saw the high heel shoes were put on for the first time by men of the world.
na hii ilikuwa ni kama karne ya 10 hivi.
And this was a ninth, like 10th century ago.
Lakini baadaye viatu vile vikaanza kuvaliwa na kina mama.
But later on, the centuries would start being put on by men.
Wanaume wengi baada ya kuona hivyo wakaamua kuacha kuvaa viatu vyenye sole ndefu.
After some men have seen that, they stopped to put on shoes that after seeing ladies also putting the same.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema mimi sitaki kuhukumu, kwa sababu kila mtu anaitwa kwa wito wake,
I said I didn't like to judge because everyone has got a different calling.
na ninajua ya kwamba inawezekana kabisa Mungu akawa amesema naye kwa namna hiyo, inawezekana tofauti kama ambavyo tunaweza tukafikiri.
And I know that it might be God has spoken to him or him that way. It might be different as we also may think.
Lakini mimi nataka kusema neno moja tu.
But I would like to speak one thing.
Ninaweza kukubaliana na mtumishi huyu ikiwa tu
I can agree with this servant. If I attracted them in that way,
tunaweza tukasema Bwana, makusudi ya Bwana yanatimia.
we can say that the intention of God is complete.
Lakini kama akitumia mtindo huu kwa ajili ya kutafuta umaarufu wake ili aweze kukuza muziki yake na watazamaji wake
But if he uses that side, because he wants to be famous, because he wants to be famous and to have many followers and many people who love him,
na watu wanaompenda, badala ya kumtanguliza Kristo,
without putting God first, I'll be different from him.
mimi nitatofautiana naye. Yeye anaujua ukweli ni upi.
Himself, he knows the truth.
Bwana Yesu apewe sifa.
Glory to Jesus.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wanahitaji nafasi ya kutafuta upendo wa Bwana.
People need to look for the God's mercy.
Watu wana maswali, atapata wapi upendo wa timilifu?
People asking, where can I get the complete love of God?
Watu wanatafuta wapi pana neema ya Bwana?
People look where there is God's grace.
Watu wanatafuta wapi wanaweza kukutana na ukweli wa neno la Mungu?
Where people look, where can they get the love of God?
Ikiwa tunaweza kupata jukwaa la kuwasikilizisha watu habari njema, tutakuwa tunapenda mapenzi ya Bwana.
If they can get a platform where they can get good news, that will mean the glory is God.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Na sasa hivi kuna dini moja inaendesha mashindano makubwa, wanashindanisha kitabu chao.
Now, there is a certain religion. There is a certain religion which is engaging in competition.
Na nilikuwa natazama vyombo vya habari jana,
I was watching news yesterday.
nikaona mtu mmoja ameshinda na akazawadiwa nyumba.
I saw there was one person who won and there was gifted a house.
Amen.
Amen.
Kama unafuatilia vyombo vya habari unaweza ukajua.
If you are following news, you can get the, you can understand.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Hii inaonyesha watu wako bize kutafuta watu watakaokuja katika dini zao.
This shows that how busy people are make attracting people to come to their church.
Na ikiwa watu wanakuja, manake watu wanatafuta wapi wanaweza kupata upendo,
People are coming just because they want to see where they can get love,
wapi wanaweza kupata upendo mtimilifu.
where they can get a complete love.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kanisa la Mungu tunayo kazi ya kufanya. Haleluya!
The church of God will have a task to do
Ili kuwafikia watu ambao wanatafuta wapi pana upendo mtimilifu.
so as to reach people who are looking for the complete love.
Nani anaweza kutatua shida zao?
Who can solve their problems?
Nani anaweza kuponya magonjwa yao?
Who can solve their problems and challenges?
Nani anaweza kuwafariji mioyo yao?
Who can comfort them?
Nani anaweza kuwa kama daraja la kufika kwenye neema ya Bwana?
Who can bridge them to Jesus Christ?
Bwana Yesu apewe sifa.
May praise to Jesus.
Haleluya watu wa Mungu.
Praise people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Praise people of God.
Katika tafiti zinaonyesha kwamba kwa sasa Afrika
In the research shows that nowadays in Africa,
tunao Wakristo asilimia 49.
the Christians are 40% of the population of Africa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise to Jesus.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Katika Afrika tafiti zinaonyesha wako karibu watu 49% ambao ni Wakristo.
The whole Africa. Oh, nowadays in Africa, the research shows that all over Africa, the population, 49% of the Christians.
Wakati huo huo
At the same time,
tuna asilimia 42 ya Waislamu.
42% are Muslims.
Hii ni kwa Afrika.
This is Africa.
Kwa hiyo utaona tofauti iliyopo ni kama asilimia 7.
You can see the difference is About 7%.
Kama tafiti hizi ni za kweli, manake tofauti yake ni 7%.
If this research is correct, then the difference 7%.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Na kwa Tanzania inaonyesha Wakristo ni 61%
In Tanzania, the research shows that Christians are 61% of the population,
na Waislamu ni 36%.
and Muslims are 36% of the population.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona ya kwamba hitaji la watu kuja kwa Kristo ni kubwa.
Praise God. So you can see the thirst of God to come to Jesus Christ is so great.
Hitaji la watu kwa Mungu kumtafuta Bwana ni kubwa.
The needs of the people to come to God is so great.
Watu wanahitaji kupelekewa habari njema.
People need to be saved good news.
Wapi watapata upendo wa Kristo?
And where they can go get good love, where they can be healed, where they can be comforted,
Wapi wataponya magonjwa yao? Watu watapata faraja? Watu watakutana na injili ya matumaini.
where they can get a good hope of God.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tumeona sasa kila dini wako bize kutafuta, lakini sijui kwa namna gani Wakristo tumejipanga kupeleka mbele injili ya Bwana.
That's why I see now, every religion is so busy. But I don't know how we Christians were planning for this.
Ndio maana nikasema naweza kutofautiana na huyu mtumishi ikiwa atatafuta mapenzi yake binafsi,
That's why I say I will differ with this servant if he is looking.
lakini kama tusome kitabu cha Yohana ile sura ya 3
The book of John chapter 3,
mstari wa 14 mpaka 17.
verse 14 to 17.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Biblia inasema, tusome Yohana 3
The Bible says, we can read the book of John chapter 3,
mstari wa 14 mpaka 17.
verse 14 to 17.
Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka kule jangwani, na uzima wa milele.
I put emphasis to verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Before Jesus.
Na akamuuliza maswali ambayo baadaye Yesu aliyajibu.
And he asked some questions that Jesus later replied them.
Bwana Yesu hakuyajibu yale maswali,
Sorry, Jesus didn't ask those questions.
lakini baada ya kuelewa kusudi la Nikodemo,
But after he had seen the intention of Nicodemus,
hakujibu moja kwa moja swali la Nikodemo, lakini akampeleka Nikodemo kwenye haja ya kumpokea Yesu Kristo, akimwambia anahitaji kuzaliwa mara ya pili.
he did not answer directly the question of Nicodemus. But he put Nicodemus to the station to receive Jesus Christ. And he told him, I needed to be born again.
Mstari wa 15,
In the verse 15,
mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
in the verse 16 says, for this way God loved the world and gave his only begotten Son,
kusudi kila mtu atakayempokea
for the purpose that whoever believes him should not perish, but should have everlasting life.
asije akapotea, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Hapa tunakutana na upendo wa Bwana Yesu Kristo.
Here we meet with the love of Jesus.
Tunakutana na upendo wa Mungu mwenyewe.
We meet with the love of God itself.
Tunaambiwa jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu.
We are told how God loved the world.
Mungu anaposema alipenda ulimwengu, maana yake Mungu alipenda dunia na watu wake.
When God says he loves the world, that means God loved the world and his people.
Mungu anazungumzia hasa kumpenda mwanadamu, lakini Mungu hapendi mwanadamu anavyoishi maisha ya kuteseka.
God speaks about loving the human being. God does not love how people they are suffering.
Mungu hapendi jinsi mwanadamu anavyoishi maisha ya kutomcha Bwana,
God does not like how people are living away from his.
ingawa anampenda mwanadamu.
That's God loves men. Loves praise to God.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuko hapa kwa sababu tumeokolewa na pendo la Bwana.
We are here because we are saved by the love of God.
Tulikuwa nasi tunatembea huku na huku kwa sababu tunatafuta pendo la Bwana.
We were also moving here and there because looking at the love of God.
Yumkini uko hapa ukiwa umekuja kwa ajili ya kutafuta pendo la Bwana.
It might be here looking for the love of God.
Mchana wa leo nataka nikutangazia pendo la Bwana lipo kamilifu kwako.
This today I want to tell you about the complete love of God.
Ndani ya Yesu tunapata pendo lililo kamilifu.
Inside Jesus we get complete love.
Wanadamu wanaweza wasitupende kama tunavyotarajia, lakini Mungu alishamaliza kutupenda, akatufia msalabani sisi tusije tukapotea.
God may not love as we expect, but God already has loved us. He died on the cross because of us,
Mungu amekufa kwa ajili ya familia yako,
but he released him.
akamwachilia kwa ajili yetu ili sisi tusije tukapotea.
He released him for us.
Haleluya!
So as we should not perish.
Nampenda huyo Yesu, haleluya!
I love Jesus so much.
Nampenda huyo Mungu wetu, haleluya, aliyeachilia huyu nabii na huyu kuhani wa Bwana akaja sisi tusije tukapotea.
I love this God so much. God released Jesus for us. Who released Jesus for us?
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, haleluya!
Praise Jesus.
Bwana Yesu Sifa.
Praise Jesus.
Kusudi la Mungu ili mtu asipotee bali awe na uzima wa milele.
The intention of God is not to make us perish, but to give us eternal life.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Sasa ina maana gani kusema haya maneno?
What does it mean by these words?
Inatufundisha nini kusema haya maneno?
What does it teach us?
Hebu naomba tusome kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 13.
Can you open the book of Matthew chapter 13?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 47
Matthew chapter 13, verses 47
hadi 50.
up to 50.
Biblia inasema hivi: Ufalme wa mbinguni ni kama wavu wa kuvua samaki uliotupwa baharini ukavua samaki wa kila aina.
The Bible says, also the kingdom of heaven is like this. Some fishermen throw their net out in the lake and they catch all kinds of fish.
Ulipojaa wavu, wakavuta pwani, wakaketi na kukusanya samaki wazuri kuwaweka kwenye vyombo safi, lakini wale samaki wabaya wakawatupa.
When the net is full, they pull it into shore and sit down to divide the fish. The good ones go into their buckets, the worthless ones are thrown away.
Hivi ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Malaika watakuja kuwatenganisha watu waovu na watu wenye haki, nao watawatupa hao waovu katika tanuru la moto, ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno.
And it will be like this at the end of the age. The angels will go out and gather up the evil people from among the good, and will throw them into the fire furnace, where they will cry and grind their teeth.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Tunaona Yesu hapa anafananisha ufalme wa mbinguni na kama wavu.
When we see here, Jesus Christ is making like the kingdom of God, like the fishing net.
Anasema wavuvi walienda kuvua
The fishermen went to fish,
na wakakusanya kila kitu kule baharini,
and they collected everything in the sea.
na walipofika nchi kavu wakaanza kuchambua
When they arrived at the shore, they decided dividing
wale samaki wazuri na samaki wabaya.
the good fish and the bad fish.
Walichambua samaki na walichambua wale ambao sio samaki.
They selected the fish and those which are not fish put aside.
Haleluya!
Hallelujah.
Samaki wakawekwa mahali safi,
And the fish were put in their buckets.
na wale ambao hawakuwa samaki wanaohitajika
And those which were not fish or bad fish were thrown away.
walitupwa, na huenda walitupwa wakarudishwa kule kule.
Probably they were thrown back to the sea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise to Jesus.
Lakini Yesu anakamilisha, anasema hivi, ndivyo itakavyokuwa wakati mwisho wa dunia utakapofika,
But Jesus said, that's how it will be when the end of age will come.
maana Bwana atakuja na malaika wa malaika.
Because Jesus will come with the angels.
Anasema ndipo wataanza kuchambua wema na waovu.
He will divide, instead dividing good men.
Wema watakaribishwa kwenye ufalme wa Bwana, na waovu watarudishwa, wataachwa.
Good men will welcome in the kingdom of God. And the evils will be thrown away. They will be left.
Lakini wataachwa wapi? Nimesema watatupwa katika shimo la moto, na huko kutakuwa na kilio kikubwa.
But where will be they left? They will be thrown in the fiery furnace where they will cry.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu.
Praise to Jesus.
Lakini upendo wa Mungu ni kwa ajili ya wote.
But the love of God is for all.
Tunaangalia upendo wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote.
The love of God is for all.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Anapenda akina mama, anapenda akina baba, anapenda vijana, anapenda wazee, anapenda watoto, anapenda mataifa yote, anapenda watu wa kila namna.
He loves men and he loves women. He loves young men and old men. He loves children. He loves all nations. He loves every kind of people.
Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu utakusanya watu wa kila namna.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
So the love of God will collect all people of every kind.
Ndio maana nikasema pale mwanzoni ya kwamba ikiwa hawa watu wanaletwa kwa Kristo kwa huo mtindo wa huyo mtumishi,
That's why I said if people are being brought to Jesus in that style,
na akaanza kuwafundisha ile kweli, akawaongoza kwenye wokovu ili kuwafanya wakawe samaki safi ambao wavuvi watakapowafikisha nchi kavu
and is trusted to transform them and lead them to the salvation, so as to make them good fish. And when they come, they will arrive at the shore, they will start dividing them,
waanze kuwachambua, wapate
Will agree with him.
Lakini kama ni kwa ajili ya sifa binafsi, basi tunaweza kutofautiana.
But if it's for his personal
Haleluya, watu wa Mungu.
different from him.
Kwa tunaona kusudi la kanisa, kusudi la Kristo na ameupenda ulimwengu ili usije ukahukumiwa.
So we can see the intention of Jesus and the love of God, so as you could not be judged.
Mpendo, umeokolewa usije ukahukumiwa.
It's because you should not be judged.
Tazama jinsi unavyoenenda mbele za Kristo.
Look the way you go in front of Jesus.
Pendo la Kristo ni jema kwako.
The love of God is so good.
Mungu anakuwazia mema kila wakati.
God is there for you.
Mungu anatamani ufike salama safari yako.
God wishes you to arrive safely.
Mungu anatamani uwe sehemu ya watu watakaobaguliwa
God wishes you to be among the people who are good to Him.
na kuonekana wewe unafaa. Utakaribishwa mbinguni pamoja na Kristo.
You will welcome in heaven together with Jesus.
Utatawala pamoja na Kristo.
You will rule with Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Lakini hapa tunapata kitu cha ajabu katika maandiko haya ya Mathayo 13:47 mpaka 50,
But we see a wonder thing here. If you look the Matthew chapter 13,
tunapata kitu cha tofauti.
verse 4 to 7,
Ni kitu gani kilichowafanya hawa watu, hawa samaki wakawa wazuri, na kitu gani kikawafanya samaki wakawa wengine hawahitajiki?
what made some fish to be good and some fish to be bad?
Yesu alikuwa azungumzia mambo ya samaki hapa, alikuwa anatumia kama mfano tu, lakini ukweli Yesu anazungumza kuhusu maisha yetu kama Wakristo tuliokwisha kuokoka.
Jesus was not speaking about fish. Was just using the reality. Jesus is speaking about our life.
Yesu anazungumza wajibu wa kanisa.
People is talking, so Jesus is talking about the responsibility of the church.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Kanisa linahitaji kuwakaribisha watu wa kila namna.
Church is supposed to change every kind of people.
Kanisa linahitaji kuwakaribisha watu wa kila namna.
Church is supposed to welcome every kind of people and to open the door for everyone.
Kanisa linahitaji kufungua mlango kwa kila mtu, na wakiwa humo, wakishaingia, kanisa lina wajibu sio wa kukaa, lina wajibu wa kufundisha ukweli, lina wajibu wa kuwabadilisha hawa watu, lina wajibu wa kuwafanya hawa watu waonekane wanakubalika mbele za Bwana.
And when they are in the church now, the church has got no responsibility to sit down. They have the task to transform them. It has the to make
Kama kuna kanisa linafanya hivyo, mpigie Yesu makofi.
if there is a church doing that, clap to Jesus Christ.
Kama kuna mtumishi anafanya hivyo, mpigie Yesu makofi.
Clap your hands if there is such a servant doing Hallelujah, people of God.
Haleluya, watu wa Mungu. Kama kuna nabii anafanya hivyo, mpe Yesu makofi.
If there is a prophet doing that, clap your hands to him.
Kama kuna askofu anafanya hivyo, mpe Yesu makofi.
If there is a bishop, clap your hands for that.
Na kama kuna mtume yeyote anafanya hivyo, basi Yesu atukuzwe.
If there is a servant, clap your hands to Jesus Christ.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah, Jesus Christ.
Watu wakiwa ndani ya Kristo kuwabadilisha watu.
When it's the work of the Holy Spirit to change the people.
Wajibu wetu kama kanisa ni kuwashirikisha maneno ya Mungu, ni kufunua ukweli wote kwa ajili yao, ili wajue namna inavyowapasa kuenenda.
Our responsibility is to teach them the word of God. Is to teach them the word of God. So as they can know how they're supposed to live.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu.
Praise Jesus. Hallelujah, people of God.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Ngoja nikupe mfano huu.
Let me give you one example.
Kukiwa na sherehe kubwa na watu wote wamekaribishwa na wanaingia bure, hakuna kiingilio, lakini anayeingia ndani ndiye anayepewa heshima ya kusherehekea na mkuu wa meza pamoja na mgeni rasmi na wageni wengine walioalikwa.
When you have a big sermon, and all people will come, and they are getting in freely, free of charge. But whoever gets in, and he is the one who will be respected to celebrate together with the guest of honor and all other guests.
Haleluya, watu wa Mungu. Wakati wa lango liko wazi, limeshafunguliwa.
At that time, the door is open.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Praise to Jesus.
Wakati wa lango limefunguliwa,
At that time, the door is open.
wapo wengine watapita wanaenda zao, lakini kuna wengine wataingia kwenye ule mlango, mahali ambapo pana sherehe.
There are people who will pass, going away. And there are people who will get in where the sermon is.
Haleluya, watu wa Mungu.
Praise to Jesus.
Wale wanaopita nje na kwenda zao, mambo yanayoendelea ndani hayawahusu.
Those who are passing away, and those which are getting in, taking places, and it's not their business.
Haleluya, watu wa Mungu.
Praise Jesus.
Kila kitu ambacho kinakusudiwa kufanyika kwa waliokuja hakitawahusu, lakini wale watakaoingia ndani ndio watakaobarikiwa, ndio watakaosherehekea na ndio watakaofurahia.
Everything is planned for those who are in, not for them. But those who get in are the one who will be blessed, and the one who will celebrate, and the one who will be happy.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Praise to Jesus.
Ukweli, upendo wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote.
So this it is the love of God is for all.
Yesu amefungua mlango kwa kifo chake,
God opened the door by the grace of Jesus Christ.
lakini wale wanaoingia kwa Kristo peke yao, Biblia inasema watapata uzima milele na wala hawatapotea, na hao ndio wewe uliyeingia.
But only those who get inside Jesus are the one who get eternal life. They will not perish. And the one who are inside Jesus Christ.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Lakini yule ambaye anasikia habari na haingii ndani ya Kristo, baraka ya uzima milele haimuhusu.
And but that who are getting the news of not getting in, the blessings for eternal life is not for them.
Na maamuzi ya Mungu ni haya, kwamba wanastahili kuhukumiwa kwa sababu wameukataa ukweli.
And the judgment of the decision of God, they should be judged because they have rejected the truth.
Asante kwa sababu wameupokea ukweli.
Pray, thank Accepted the truth.
Asante kwa Injili. Asante kwa sababu umekubali kuingia.
Thank you because you accepted the salvation.
Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu.
Thank you because you have gone in.
Hii tu mpendwa, nataka nikutie moyo.
Let me encourage you.
Kitendo cha wewe kuwa ndani ya Kristo kinakupa asilimia kadhaa za kwenda mbinguni. Haleluya!
For you being inside Jesus, you have a great percentage of going to heaven because of it.
Kwa sababu tunaokoka kwa imani. Haleluya, watu wa Mungu, tunaokoka kwa imani, lakini sio kwa matendo.
Praise to Jesus. Because we get saved by faith.
Pamoja na kwamba tunaokoka kwa imani, Mungu anatutaka sasa tuanze kubadilika toka hatua moja hata nyingine.
But because we get saved by faith, God wants us to be transformed from one side to another.
Na hii ni kazi ya kanisa kufundisha.
And this is the work of the church to teach.
Hii ni kazi ya watumishi kufundisha.
The task of the to teach it.
Tatizo sio kuwavutia kuja kwako.
The problem is not to get them in.
Tatizo sio watu kuja kanisani.
The problem is not to the church.
Tatizo sio kuwatengeneza namna ya watakavyokuja.
The problem is not how to get it.
Tatizo watakapokuja utafanya nini ili wakaweze kubadilika.
The problem is when they come, what will you do to transform them?
Haleluya! Mpe Yesu makofi.
Praise hand to Jesus Christ.
Mpe Yesu makofi.
Praise hand to Jesus Christ.
Kwangu mimi ninamwona Kristo ni kama kiwanda.
For me, I see Christ as an industry.
Kristo mimi namuona ni kama kiwanda.
I see Christ as an industry.
Ukimwamini Yesu Kristo, huwezi ukatembea vizuri na Yesu Kristo ukabaki kama ulivyo, ukabaki na tabia yako kama ilivyo.
When you believe Jesus Christ, if you believe Jesus Christ, you cannot walk with Jesus the same. You cannot remain the same.
Yesu ni kama kiwanda.
Jesus is an industry.
Yesu ni kama mashine, mashine ya kusaga mahindi.
Jesus is like a machine. The machine for grinding in.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiweka mahindi kwenye mashine,
When you put the grain means to the
kitakachotoka kule mwisho sio mahindi tena, ni unga.
what will come out is the flour, now praise to Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo mashine kama inafanya kazi, haleluya, kama kanisa tutafanya kazi vizuri, watu watabadilika.
But if all that machine is working, if the church is working properly, people will be transformed.
Hapa ndipo maana Yesu anasema hivi, watu watakuja na siku ya mwisho watachambuliwa.
That's why Jesus said, people will come. The end of the
Sio kazi ya kanisa kuchambua, lakini ni kazi ya Kristo kuchambua, na uchambuzi atafanya mwishoni.
it's not the work of the church to judge it, but in the
Nataka nikutie moyo mpendwa, kama utaendelea kuhudhuria kila siku, utaokoka, utakwenda mbinguni.
I want to encourage you, if you continue coming to church, you will be saved. You will go to heaven.
Maana gari linapofikishwa gereji linatengenezwa na fundi stadi.
Jesus Christ. When the cars go to the garage,
Fundi anayejua kutengeneza analibadilisha, fundi anayejua kutengeneza analibadilisha.
mechanics who can make it properly, the mechanic can make it properly.
Lakini huyu fundi halichapi gari, huyu fundi halilazimishi gari liwe zima, lakini fundi analitengeneza gari.
But in that thing, mechanic does not it, does not force it. He slowly.
Haleluya! Yuko Roho Mtakatifu mpendwa, yuko Roho Mtakatifu mpendwa.
But there's one But Jesus Christ is there.
Wewe kuwa mwaminifu mbele yake, liko neno la Mungu mpendwa, litakubadilisha, litakubadilisha.
Holy Ghost is there. Holy Ghost is there. The word of Jesus there will transform you. Will transform you.
Tulikuja kwa Yesu, tulikuja kwa Yesu tukiwa tumechoka, tulikuwa tunafananisha na haisi bovu ama basi bovu.
Will transform you. We came to Jesus when we were tired. We were like a mechanic broken down vehicles, like a broken down buses.
Haleluya! Tuliitwa mikweche.
We were weak mechanics.
Haleluya!
Hallelujah.
Tulikuwa tumevunjika vunjika, tulikuwa tufanani fanani.
We were broken down. We do not look like the same.
Mtu alikuwa mzinzi, mtu alikuwa mlevi, mtu alikuwa kahaba, mtu alikuwa ni matabia ya ajabu ajabu, lakini tukaenda kwenye gereji ya Yesu Kristo, gereji ikatubadilisha.
Some people were fornicators, people were drunkards, prostitutes. Some are bad manners. But when we came to the garden of Jesus Christ,
Yesu akatubadilisha, Yesu akatubadilisha, akatutengeneza.
Jesus changed us, changed us, transformed us.
Haleluya! Gari iliyokuwa itembee vizuri sasa inatembea vizuri.
The car was not working properly, now it works properly.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Kama gari halikuwa na breki, sasa lina breki.
That has no break, now it has break.
Kama ulikuwa una tamaa pasipo kujizuia, kama ulikuwa na tamaa pasipo kujizuia, sasa unaweza kujizuia, maana umeingia kwa fundi stadi.
If you are high, but now you can control yourself because you have come to a good mechanic.
Mpendwa unayenisikiliza, Yesu ni kama gereji. Njoo kwa Yesu utabadilika, njoo kwa Yesu utatengenezwa.
Jesus is like a garage. Come to Jesus, you will change.
Maana tabia yote iliyoshindikana Yesu anaweza kuibadilisha.
Come to Jesus, you will change. You will transform. God
Tabia zote zilizoshindikana Yesu anaweza kubadilisha, maana yeye ni pendo kamilifu.
All bad manners, God can change it. God is a complete love.
Ndani yake kuna pendo kamilifu, ndani yake kuna nguvu ya ajabu, ndani yake kunapona magonjwa, ndani yake virusi vinapona, kansa inapona.
Inside Jesus there is a complete love. Inside there is a power. There is overcoming disease. Inside, cancer is healed.
Haleluya! Vyovyote utakavyokuwa, Yesu anabadilisha.
And whatever the way it will be, Jesus will transform it.
Yesu anabadilisha.
Jesus can transform it.
Alafu ngoja nikwambie, unajua Yesu ni kama kaoshi.
Let me tell you one thing. Sometimes Jesus is like a car wash.
Yesu ni kama kaoshi.
Sometimes Jesus is like car wash.
Muone Yesu kama kaoshi.
Sometimes Jesus is like a car wash.
Siku moja mimi nikasafiri nikaenda Kasulu kabla hawajaweka lami.
When I was traveling, I went to Kasulu. Before it was a tarmac road.
Wakati narudi gari imejaa matope kila sehemu, haitamaniki kabisa.
When I was coming back, my car was full of mud and it wasn't looking good at all.
Haleluya, watu wa Mungu. Nikampelekea Nikaenda kaosh, nikaipeleka gari yangu kaosh.
I took my car to the car wash. I took my car to the car wash.
Nilipofika pale, vijana wadogo tu nao wazidi umri, lakini walikuwa wanajua kuosha gari kuliko mimi nilivyotarajia.
When I arrived there, just young men who are elder, but they know how to wash the car more than I.
Baada ya muda kadhaa gari lote lilikuwa limetakata, tope halipo tena.
After a short time, the car was clean.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni kama garage.
Jesus is like a washing like a garment.
Una dhambi kiasi gani? Njoo kwa Kristo. Haleluya!
No matter how sinful you are, come to Jesus Christ.
Maana yeye ni wa ajabu, anatakasa dhambi za kila namna.
He cleanses every kind of sin.
Haleluya! Yeye atakusafisha, utaonekana safi, utakuwa mweupe kabisa, maana ametubadilisha.
God will clean you. You will look good. You will look clean. Because has changed us.
Yesu anabadilisha mpendwa.
Jesus changes.
Yesu anasafisha.
Jesus cleanses.
Yesu anaondoa kabisa kila aina ya mawaa.
Jesus removes all kind of dirty things.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah to God.
Yesu, nampenda Yesu.
Jesus. I love Jesus.
Yesu ni kama komando.
Jesus is like a commander.
Yesu kama komando.
Jesus is like a commander.
Makomando wetu wa Tanzania na majeshi yote duniani wanafanya kazi ya ajabu sana, wanalinda nchi yao, wanahakikisha nchi haivamiwi, wanahakikisha mipaka ya nchi iko salama.
The commander of Tanzania. The commander of all armies over the world. The commanders in our country, they protect our country. They make sure that the country is not invaded. They make sure that the borders are safe.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah to God.
Na wakati Yesu akiwa kama polisi,
When Jesus is like a police, all these are arrested.
wezi wote wanakamatwa. Kila atakayekuibia atakamatwa.
Whoever will come to be arrested.
Yule atakaye kukuibia nyota yako atakamatwa.
Who will try to will be arrested.
Yule atakaye kukuibia sijui nani atakamatwa.
Will be arrested.
Atakaye kudhulumu atakamatwa.
The one who try to will be arrested.
Haleluya, haleluya. Oh, glory.
Hallelujah.
Kuna watu wamekuja hapa, kuna watu wamesumbuliwa hapa, wanasumbuliwa na nguvu za giza, hawalali.
There are people who came here. There are people who came. They have been attacked with the kingdom of darkness.
Ni wanafunzi wanasumbuliwa nguvu za giza, hawalali kwenye maboni yao.
They are attacked by the kingdom of devil. They don't lie.
Yesu ni kamanda.
Jesus is a commander.
Yesu ni polisi mkubwa sana.
Jesus is like a policeman.
Yesu atakamata wote wanaokutesa.
Jesus will arrest you all those who attack.
Yesu atakulinda usiku, utamka uko salama.
Jesus will protect you the night you safe.
Maana umekuja kwa Yesu Kristo aliye hai, utaona utukufu wa Mungu leo.
You have come to Jesus Christ who is living.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Glory.
Mpigie Yesu huyu, mpigie Yesu makofi.
Clap hands to Jesus.
Haleluya.
Clap hands to Jesus.
Ha, ha, ha. Mimi sikujua kama Yesu ni kama kiwanda.
I didn't know that Jesus is like an industry.
Tabia yako ilete kwa Yesu Kristo.
Your behavior bring to Jesus.
Wailete kwa Yesu.
Just come to Jesus.
Njoo hivyo hivyo ulivyo.
The way you are, come to Jesus.
Kama wewe ni kahaba, njoo.
If you're prostitute, just come.
Njoo, umeathirika na kuangalia picha za ngono, njoo.
Just come the way you are to Jesus.
Njoo.
Come the way you are.
Unajitahidi kuacha ulevi, njoo, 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 njoo.
You are trying to stop drunkenness, just come.
Una roho ya wizi, njoo, njoo kwa Yesu.
You have the spirit of God.
Yesu ni kiwanda.
Come to Jesus. Jesus is industry.
Yesu ni garage.
Jesus is a garage. When he transforms you, he will make you.
Atakubadilisha, atakuponya. Haleluya. Biblia inaniambia atakusafisha.
You will be cleansed.
Na siku ya mwisho bila shaka utakuwa katika kundi la watu watakaowekwa kulia, watakaowekwa kulia kwa sababu umekubali kubadilika.
And at the end of the day, without worry, you will be in the group of people, in the group of people who, because of agreed change.
Kwa wale mlioko ndani ya Kristo na mnanisikiliza leo, Yesu anataka kitu kimoja tu, uanze kuona unabadilika, uanze kuona unapata ushindi, uanze kuona unabarikiwa.
For those who are in Jesus Christ, and you're listening to me now, Jesus will only want one thing: to see you, see yourself change, see yourself winning, see yourself being blessed.
Kama unaweza ukawa huko hapo umekata tamaa, kwa sababu watu wamekuvunja moyo, wamekupa majina yote, lakini pia unaweza ukawa hapa kabisa, moyo wako hauna amani, unaona ni kama vile ustahili tena kusimama hata mbele za Bwana.
You may be here disappointed and discouraged. You have been called all like that. You may be here, but you have no faith. You see yourself deserve to stand before God.
Nataka nikutangazie, Yesu anapenda ulivyo.
I want to tell you, Jesus loves you the way you are.
Njoo kwa Yesu, jikabidhi kwa Yesu, jiachilie kwa Yesu.
Come before Jesus. Release yourself to Jesus.
Yesu atakubadilisha, Yesu atakufinyanga, Yesu atakurekebisha, Yesu atakufanya unawiri kama vile pale Kaosh walivyonawirisha gari yangu.
Jesus will transform you. Jesus will wow you. Jesus will transform you. Jesus will make you new. That's how, like the cow was my car.
Atakufanya upendeze, atakufanya ukawe mtakatifu.
Jesus
Haleluya!
will make you safe.
Kanisa la Mungu, naomba niwashawishi, naomba niwaambie kanisa la Mungu, Bwana anatafuta watu.
The church, may I tell you, Jesus, people are coming.
Watu watakuja hapa na namna walivyozoea kuishi, tuwapokeeni, lakini ndani tuwafundishe neno la Bwana liwafundishe, neno la Bwana linawabadilisha.
The way they are. People come here, we see them. The way God will change them.
Walimu wa watoto, pokeeni watoto, fundisheni neno la Mungu. Haleluya!
The teacher of the children, teach them, teach them the word of God.
Bwana Yesu apewe sifa. Watoto watabadilika, vijana watabadilika, wamama watabadilika, kina baba
The children will change. The young will change. The ladies will change.